Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na derby hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah.
Watapambana kesho, hawatawaangusha mashabiki wao, anasema Feti Densa. Maswali?
Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu. Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atapata matokeo mazuri. Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri. Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.
Kwanza niseme kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support ya kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa hiyo kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuwazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wanajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika mpira wa wanawake.
Asante Mgosi, naomba upishane hapo.
Kikubwa ni mechi nimesema ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3 na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena ngao ya jamii. Kwanza katika upande wa nyota nyingi nafikiri ni mawingu ndio yanakuwa nyota nyingi kwa sababu yanakuwa yanatumulikia. Kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga wamesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza usajili toka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleweka kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wa wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi.
Swali lingine?
Vizuri, kwa sababu mashindano kuna kushindwa na kushinda. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na washabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho.